Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Neema William Mgaya, Mbunge wa Viti Maalum, sasa ulize swali lake.
Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Neema William Mgaya, viti maalum, anauliza: je, lini mkataba wa uwekezaji utakamilika ili mradi wa Liganga na Mchuchuma uweze kufanya kazi na kuchangia pato la taifa?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, Mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imedhamiria kuona mradi unganishi wa Liganga na Mchuchuma unatekelezwa. Kwa kuzingatia dhamira hiyo, hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa ili kuanza utekelezaji wa mradi huo muhimu. Mheshimiwa Spika, hatua hizo ni pamoja na kulipa fidia ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 15 milioni 424 364,900 kwa wananchi 1142 na kuanza upya majadiliano na uwekezaji wa mradi ili kuhakikisha mradi unatekelezwa pasipo kuleta.
Asante Mheshimiwa Spika. Swali la kwanza, lini serikali italipa fidia ya mradi wa makaa ya Maganga Lutitu ya Maganga Matitu na Katewaka wilaya ya Ludewa? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kupitia upya mradi huu wa Liganga na Mchuchuma, amekwenda mpaka China sambamba na kulipa fidia. Sisi tunataka kujua lini majadiliano na mwekezaji na vipi majadiliano na mwekezaji yamefikia hatua gani, lakini tunataka kujua vile vile mkataba utasainiwa lini ili mradi huu uanze kufanya kazi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kuhusu swala la fidia kwa mradi wa Maganga Matitu na Katewaka, Mheshimiwa Spika, kwa sababu tumeshaanza kulipa kwenye uradi mkubwa fidia, tukikamilisha zoezi hii, maana yake zoezi litakalofuata ni kuangalia tena miradi hii ya Maganga Matitu na Katewaka ili kuona nako fidia zinalipwa kwa wananchi wanaopisha miradi hiyo. Lakini kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa mradi huu mkubwa wa Liganga na Mchuchuma ambao kwa kweli utakuwa na manufaa makubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema mbunge, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa sana, Rais Samia Suluhu Hassan, kupitia diplomasia za kiuchumi tumeweza kufikia hatua mzuri sana kuweza kukamilisha majadiliano na hawa wawekezaji ambao mwanzoni walikuwa hawaji kwenye majadiliano. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba juhudi zinazochukuliwa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha mradi huu unaanza mapema ziko kwenye hatua mzuri, na tunaamini majadiliano hasa sasa yatakamilika mapema kwa sababu nao wameanza kuonyesha nia ya kutekeleza mradi bila kuleta vikwazo au vivutio vile ambavyo walikuwa wanadai mwanzo ambavyo vina hasara kwa taifa letu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Abbas Tarimba, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Ikiwa haya ndiyo majibu ya serikali, je, serikali iko tayari kikionyesha tarehe na miezi na mwaka kuelekea kuanzishwa kwa mradi huu badala ya kusema tu majadiliano yanaendelea? Utupe commitment ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kama nilivyosema, ni kweli tumekuwa na majadiliano muda mrefu na sababu kubwa ilikuwa ni upande wa pili, kwa maana huyu mwekezaji ambaye kidogo alikuwa haji kwenye Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaweka mahusiano mazuri na nje wanakotoka wenzetu wa wawekezaji hawa. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa sababu wameshaanza kuja, maana yake tutafika mwafaka karibuni, halafu tutatoa hiyo programu kwamba schedule ya utekelezaji wa mradi huu itakuwaje. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona. Naomba tunimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa mradi huu wa Liganga na Mchuchuma Awali ulikuwa unaipa serikali ya Tanzania 20% na 80% ilikuwa inakwenda kwa mwekezaji, wakati uwekezaji wake ulikuwa ni dola milioni 600 tu kati ya dola bilioni 3 zilizokuwa zinahitajika. Je, serikali imeweka mkakati gani wa dhati wa kuhakikisha kwamba sisi tunanufaika zaidi, ukizingatia kwamba chuma cha Liganga ni jiwe ambalo liko juu wala huchimbi, unafanya kukata tu kama keki ya harusi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kweli mradi huu gharama yake jumla kwa tathmini za wakati ule ilikuwa ni bilioni 3, na mwekezaji huyu katika mkataba ule wa awali alikuwa awekeze maana ya fedha chanzo milioni 600. Mheshimiwa Spika, tunaamini katika majadiliano ambayo tunaenda nayo sasa tutaona namna gani sasa kuhakikisha mwekezaji huyu anaweka fedha au mtaji wa kutosha ili sisi kama nchi tuweze kunufaika. Lakini zaidi Mheshimiwa Spika, katika mkataba huu maanake sisi hatuweki fedha yoyote, lakini zaidi kupitia sheria zetu maanake sisi tutakuwa wanufaika wakubwa, kwa sababu zile 20% maanake ni free carried interest ambayo sisi kama nchi hatuwekezi fedha, bali kutokana na utekelezaji wa mradi huu sisi hizo ni asilimia ambazo tayari serikali tutapata bila kuingiza mtaji wowote katika mradi huu. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Haya, Mheshimiwa Mwita Boniphace Getere, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, majibu ya waziri yananipa wasiwasi kwa sababu mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya viwanda na inaposemekana kwamba huyo mwekezaji wa kwanza ana matatizo na serikali na anaonekana kama uwezo wake haupo. Sasa majibu ambayo anatoa waziri ni ya mkandarasi na mwekezaji mpya au mwekezaji wa kwanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kweli mkandarasi huyu baada ya kuto kutekeleza mradi huu kwa wakati kulingana na mkataba ule wa awali, serikali tuliweza kufanya uwezo wa mkandarasi huyu na kweli katika moja ya vitu ambavyo vilionekana ni kwamba alikuwa na uwezo mdogo, lakini baada ya majadiliano hivi karibuni amesema anaweza kufanya, lakini bado tunaendelea kuona kama kuna mwekezaji mwingine ambaye anaweza kuwekeza baada ya kumalizana na huyu aliyeko mwanzo kama atashindwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika majadiliano haya mojawapo ni kuona na kutathmini uwezo wa mwekezaji huyu wa mwanzo Sichuan Hongda, na tukiona kwamba hana uwezo kulingana na taarifa ambazo tumezipata na vyanzo vya kutoka nchini kwake, then tunaweza kutafuta sasa mwekezaji mwingine kulingana na utaratibu wa mkataba wa awali ambao lazima wanawake tuvunje au tutafute namna nyingine ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa manufaa ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hayo yote majadiliano haya sasa hivi yanazingatiwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hoja ya msingi mjipe muda. Majadiliano na huyo aliyepo yanaisha lini, ili haya mkishaona kwamba ameshindikana tafuteni mwingine, sio lazima mkae naye miaka na miaka. Kama alishindwa kuonyesha uwezo huko nyuma, saizi mnaona huenda anao, basi malizaneni naye. Jipeni muda, kwa maana ya kwamba ili bunge lipate picha kwamba serikali inayo nia ya kuwekeza kwenye hili eneo, kwa sababu pungufu ya hapo hili jambo litakuwa nini? Yani mnang'ang'ania mtu ambaye mmejadiliana naye na imeshindikana mpaka leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Neema Mgaya, ili swali lake nadhani utembee nalo Mheshimiwa Waziri, ni muhimu sana. Haya maswali yote ya nyongeza yaliyoulizwa myazingatie kwenye hayo majadiliano. Wabunge wanataka majibu ya kuanza kwa mradi huu. Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Flatei Gregory Massay.